William Ruto, umeona venye Uhuru Kenyatta wamekumbatiana na Rigathi Gachagua. Unajua, I know from your end mlikuwa mnafikiria eti kukienda hivi Uhuru akatae kukutana na Riggy G, mabloggers wenyu wa serikali walikuwa wanasema wana create mpaka stories za kuonyesha uhasama. Ukaangalia venye Uhuru wameshikana na Riggy G, check this photo, check the photo, look at it. Hii is a special unity, it's a special meeting, is a call for unity in Mount Kenya. Ukimwona Uhuru na Gachagua wameshikana, hii ni 6 million clean votes. Hakuna kutingizika sasa, hakuna story. You see now you wasted the position of deputy president. Kindiki cannot offer you anything. And even if you remove Kindiki's position, you give it to the Luos, I can tell you they can't create any significant impact kwa hiyo arrangement ya 2027 against united opposition. They cannot. And I can confirm this to you because I've said to you several times. I knew when I say you are a one-term president, you are the cause. Ulijichimbia we mwenyewe nini shimo, sasa unaanguka. Nikakwambia na mlikuwa mnaongea eti Kabogo ni Uhuru amemleta kwa serikali, eti Lee Kinyanjui ni Uhuru amemleta kwa serikali. Ulidanganywa ukapeana viti za eti Kabogo, eti Lee Kinyanjui, ndio mkaweka rumour ni Uhuru Kenyatta ameingiza watu wake kwa serikali. Uongo. Sasa ukashindwa tena kuwavuta, ndio ulete watu wako Royal. Ukadanganywa, ukafuta Machogu kazi, mtu alikupigania Kisii. Ukafuta Ndindi Nyoro, ukasimamisha Ndindi Nyoro kazi ya chairman ya budget making committee in assembly. Ukafuta Mithika Linturi, ukaimpeach Rigathi Gachagua. Now look, ukadanganywa ukaingiza watu kwa serikali, hata ile ya kina eti in the name of experts, kina Mbadi, kina Joho, kina Oparanya, kina Wandayi, ila ulidanganywa in the name of experts, ukakuja kuwa loyal kwa wale watu hawangekusaidia. Acha nikuulize Ruto, even when you were forming government, ulikuwa unajua kama ungekuja kushikana na ODM? It is Gen Z circumstances that made you associate yourselves with ODM. That is why this relationship with ODM cannot last. Is out of convenience ndio ilikuleta pamoja, haikuwa in the program. Afadhali ya Rigathi Gachagua ilikuwa na mpangilio, akina Ndindi Nyoro ilikuwa ya mpangilio. If you had contained Rigathi Gachagua saa hii haungekuwa into this mess. Sasa ODM cannot save you. Baba Raila Odinga is not there. Wenye wamebaki hapa hai bado wanakusumbua. One term remains constant and it is inevitable. Ruto, you are going home. William Ruto, I told you, I said this and it has come to pass. Whoever is listening, you can remember me saying in live TikTok, I said in so many clips that Uhuru Muigai Kenyatta, the fourth president, His Excellency Jaden, atakuja kuungana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Leo, it's a clear confirmation. Uhuru Kenyatta and Deputy President, okay, the people's Deputy President Rigathi Gachagua, Martha Karua. Hiyo ndio kitu muhimu sana nataka watu muangalie. Uhuru Kenyatta, Martha Karua, Justin Muturi na Rigathi Gachagua leo wamekuwa in one photo. Niliona venye Martha Karua alienda kukaribisha Uhuru Kenyatta, Riggy G hapo, Muturi hapo. Yaani nimeongea watu mambo ya Mount Kenya. Dr. Fred Matiang'i being the presidential candidate wa Jubilee Party alienda akamkaribisha Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, his party leader and the fourth president of Kenya. Sasa Ruto, Mount Kenya, Yule mtu ukimwona pale anaitwa Kindiki. Kindiki will provide zero. Zero. Uhuru Kenyatta, Rigathi Gachagua will control the Mount Kenya. Sasa hakuna kura itaenda nje. Unajua Ruto, mimi nakujua na ninakuelewa. Ulikuwa na njama ya kuhakikisha kuwa Jubilee imedeliver na DCP. Wewe unakuja unasema eti United Opposition hawananga akili. Walikuonea 18. Wewe ulikuwa umefikiria unakupiga hesabu zako kuwa Matiang'i na Gachagua hawata read from the same page. Ukaongea ukafikiria Jubilee na DCP hazitakubaliana. Yaani Uhuru unafikiria ni mjinga? Hata ukiangalia body language ya Rigathi Gachagua, he respects Uhuru Kenyatta. Amenyenyekea, ameadmit Uhuru Kenyatta nisamee, tufanye kazi kwa pamoja. Na nimekuja kumpenda Jaden. Uhuru Kenyatta hana chuki, hana grudges. He received actually a regret Riggy G that asiwa hawajaikosana tena. Usicheze na watu wa Mount Kenya. They behaved like hakukuwa na uhasama hapo mbeleni. Na ile kitu imefanyika Mount Kenya, Ruto, kura zitapigwa Kenya hii from Mount Kenya zenye hazijaionekana tena. I told you the greatest mistake you did, the grave political mistake you did is dumping Kikuyus for Luos. Na hiyo kwenda kwa Luo is not sincere because you have been denying, insulting, abusing, dismissing Luos all along because of political gains. So, hiyo mistake is irreversible. It cannot be reversed. You did wrong. In fact, beba msalaba. Ulijitakia ukajidunga mwiba peke yako. Maybe I used to say Raila Odinga was a seasoned politician. He has been in the political arena for some time. Na nikakwambia kuna clip nilitoa nikakwambia kuwa Raila Odinga anakupanga. I know ni baba alikutoa sababu ulimuibia kura. Yeye ndiye alikutoa Mount Kenya. Akakutoa kwa Wakikuyu. Akakuingiza box yake. Ndio hii imekuja kuweka kwa shida kwa muda mrefu. Maybe if Odinga died a natural death ni sawa. Kama maybe mliona kuwa baba kuna venye aliwajenga na mkaona ni afadhali a exit, Mungu ataonekanisha hii maneno na itajulikana. Mimi nimekuambia Ruto, hii sasa hakuna namna, hakuna njia. Sasa kwenda unaenda Sugoi, ile ya ukweli. Kama ungenisikiza kutoka first time, ustick with the Kikuyus, maybe mkuje kusumbuana second term, labda hatungekuwa kwa hii arena, this arrangement. Ungemvumilia Rigathi Gachagua, hakungekuwa na this political unity. Sasa hivi Mount Kenya wamekuja pamoja. Hiyo nitaileta in the next episode. Msikize sana.